Funny and the skinny Captain Khalid.
Wada DJ get down. We DJ, mbwembwe nyingi hata maelezo hawezi kufuata. How you guys doing? Okay, this is Africa. Okay. Welcome to the Funny Fellas. Most of you don't know me. Kwa wale msionifahamu, I don't know you too. But now this is crazy. People booked and reserved and they are late. Tanzania. What a disappointment. Actually, you should do something fun. You know what is this? People at the back, come fill in the seats in the front. Come in, come in, just do it. Come in, come forward. Come in, come in. Come and fill it, just do it. When they ask for refund, I'll be like I said, just come forward. No, really, for real. Come on, come on, just fill it. Fill in between here. Great. Oh, give it up for them. That's beautiful. Give it up. Right there. Yes, fill in, just fill in. Just fill in. Wakija watakaa nyuma. Si ndio kuchelewa? Fill in and then we start the show. I start doing jokes, yeah? Come on, Joe, don't be afraid. Come on, come on. Come and fill it. Yeah, great. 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 Okay, you guys ready for the show? Yeah. Okay, let's do this. Okay, I'm gonna pretend I wasn't here and I'm gonna go back and then bring myself up again. And then okay? Yeah. Now I don't have that big voice. So I'll be like, ladies and gentlemen, just get okay with it, yeah? Okay. DJ, you have to wait. Nikimaliza kuongea, au niongee Kiswahili? Nikimaliza kuongea ndio upige muziki. Wale wana record video, hii kitu haipo. Don't laugh, keep the energy. Ladies and gentlemen, coming to the stage, all the way from Germany, via Hong Kong, via Malaysia, via Singapore, via Bukoba. Now give it up for your host, Captain Khalid! Wada. Now DJ messed the song again. Hey, mwanangu chali huyu. Anyway, a lot of people here. How many people are couples? Boyfriend, girlfriend? You, eh? Oh, Feza, hey. Yeah, you look different from the TV. Look different from the TV. And we have people in the front. Hi. Hi. Is that your real hair? Because there's some too much weaving right there. And what's your name, baby? Huh? Kayla. Oh, you're the where you from? Zanzibar. You came from Zanzibar to here. What, one more time for the lovely lady. Come on. And what about you? What's your name? Huh? Harrison. Kayla, are you guys dating? Oh, she said no. They're just friends. Amekuzone baba. Brother, woo, mbaya zaidi. And oh, Barnaba. Kumbe ni mfupi in real life, eh? And hey, Miss Madam. Wrong show. Huku unaangalia huku alafu unacheka. That's the wrong negative, madam. Bongo, yani bongo na stand up comedy is such different things. Yani you book a VIP seat and then you face the stage and you like look the fucking listen. Why? Spend your money, chop. I'm so funny. Hey, it's very nice.
Okay, who do we have? Oh, we have Hajat. Hey, hello. Salamu alaikum. Haya, ngoja niachane naye. Namtania mama wa mtu hapo watafutwa nje. Leo, today I'm going to talk to my people right here and hi, oh, hey. Sikujui. Ladies and gentlemen, give it up for Alphonse.
Hi. Kuna aina tatu za mapenzi. Aina ya kwanza inaitwa true love. True love hii tutaipata mbinguni. Hapa duniani haipo, Bolivia haipo. Usihangaike kuitafuta true love. In fact, mpenzi wako kila siku anakusumbua, baby I need true love. Mwambie ongeza maombi utaipata mbinguni. Anayetoa true love ni Mungu, si mimi. Mwambie, kabla sijawa comedian nilifikiria kuwa mtangazaji. But kama unavyofahamu kila kazi ina madhara yake, si ndio? Tunakubaliana? Kila kazi ina madhara yake. Nikasema acha ni visit kwa rafiki yangu Linfred Masako, niangalie yeye hii kazi imemwathiri vipi, isn't it? Lakini huwezi amini, Linfred Masako hii kazi imemwathiri sana, hadi nyumbani anaongea kama anatangaza. Nilipofika kwanza nakaribishwa kama kwenye kipindi, karibu Alphonse Magoma, hapa ni nyumbani kwangu na huyu ndiye mke wangu. Nikasema mbona ndugu yangu kama anatangaza huyu, unaona? Ikabidi nikasema tunajua baba wa familia lazima ugawe majukumu. Nikamsubiria wakati huo. Huwezi amini, anaandaa majukumu ya familia, kazi za kufanya kesho yake kama anavyoandaa habari, na mama ndio mhariri. Ukafika wakati wa kutangaza mgawanyo wa kazi kesho, akaja. Mimi nimekaa kwenye kochi nasema let me see. Akafika. Familia, ufuatao ni mgawanyo wa kazi kesho. Kwanza ni mtasari. Akaanza na title, jikoni. Atakayefanya usafi jikoni atakuwa ni mke wangu, kumlazi utakuwa ni wewe Marita. You see? I don't know hao watangazaji huwa wanaangalia nini hata wakisoma habari zao eh. Unaona ripoti yao ya habari huwa iko hapa. Umewahi ku observe? Lakini wanaposoma what do they look? Anasoma anachungulia chungulia huko, anaweza akaanza Morogoro, watu 15 wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa. What do they look? Huwa wanachungulia nini huko? I don't know. But kama kuna shida naipata ni kuhusiana na dada zetu. Unaweza ukaenda na mpenzi wako vizuri tu, umeenda club, you know, we like to dance. Unajua? Wana kitu kinaitwa polite robbery. I don't like such thing. Mnaweza kuwa mnacheza kawaida tu. Pole pole, pole pole, but immediately sijui aliziki fujo za nini, unashangaa na kuchapa hii kitu. What is this? You ladies, what is this? Hatuwezi tukacheza tukaenda tukamaliza mpaka unichape hii. That is not fair. Hapo unakuta hata kama unaenda mfukoni zinaku. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuepuka hiyo kitu tunaita polite robbery. Unaibiwa kistaarabu. Mkienda ukiona amechapa hii, wewe chapa hii. You escape. And you something like that. You know, kila mtu ana desire kuzaliwa Ikulu, si ndio? Wengi sana tumewasikia, ningezaliwa Ikulu mama yangu nini nini. Let me tell you one thing. Ikulu ni kwa watu wazima, watoto ni Muhimbili. Believe me.
Believe me. Unajua nilikuwa na imagine kama our president, we have a president JPM, Rais John Pombe Magufuli. Makofi yake tafadhali. Nilikuwa na imagine kama rais wetu angempata mtoto wake wa kwanza wakati huu wakiwa Ikulu na mke wake Mama Janet. Nilikuwa na imagine zile conversation zingekuwaje. Sasa nika imagine huyu ndio mheshimiwa rais wetu anafika nyumbani pale na wamezaa mtoto wao wa kwanza na ni mdogo, anafika pale, Mama Janet, na wewe ni jipu. Nimejaribu kufanya uchunguzi, nimegundua na wewe ni jipu. Haiwezekani kila siku unachukua fedha unaenda kununulia mtoto midoli. Lakini vile vile tungezifanyizia mabadiliko hata ile carpet la ndani ili. Sasa nilikuwa na imagine Mama Janet, si unajua unaweza unajitetea sasa. Mama anakuja, hapana mume wangu. Sasa mtoto alikuwa analia na unajua hapa ni Ikulu. Hapa ni Ikulu, sehemu takatifu, sehemu safi, hakuna hata makofi ya kuchezea, ningempa nini? Hata mimi nafahamu ni Ikulu. Sasa umeshindwa kumpata katiba ya nchi. Alphonse Magoma from Maji. I love you all.
One more time for Alphonse, one more time. DJ Khaled. DJ, DJ. He was funny, wasn't it? One more time for the brother, one more time. Yes. Now the show just started. Let's start to be funny, huh? Now listen, nilikuwa naongea kitu kuhusiana na Magufuli, yeah? Man, Magufuli will not change a lot of things, yeah? Magufuli alipoingia akawa na ile ziara za nini zinaitwa? Za kushtukiza. Sasa hivi kila mtu anafanya ziara za kushtukiza. Mbunge ziara ya kushtukiza. Mkuu wa mkoa ziara ya kushtukiza. Mkuu mwenyekiti wa mtaa naye ana ziara ya kushtukiza. Mpaka ndani kwetu mama ana ziara ya kushtukiza. Anaingia tu chumbani, boom, mom, not now, mom. Yaani sasa hivi ni ziara za kushtukiza. Hata kwenye party sasa hivi watu hawanunui tiketi tena. Unatokea tu, unaambia tiketi iko wapi? Ziara ya kushtukiza. Yo guys, are you ready to get the show rolling? Now coming to the stage, Rais wa Mbagala, give it up for my brother Dogo Pepe.
Okay, let's go. This motherfucker. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, thank you. Thank you very much. Nimeongea Kiingereza hapo watu watashangaa leo kwa nini jamaa ameongea Kiingereza. Sasa basi jamani, tumekuja kucheka, si ndio? Sasa maana kuna watu wabishi. Wabishi kucheka. Usipocheka nitakuchekesha. Haiwezekani umekuja nyumbani kwenu vizuri, umekuja kucheka, umetoa hela na kucheka kwa faida yako mwenyewe, alafu wewe hutaki kucheka. Sasa mimi nitakuchekesha huko. Wewe hutaki kucheka? Maana kuna wengine wanakaa hapa ubongo na lolo wanaenda kuchekea nyumbani. Wengine utakuta wanaangalia tu, umeenda kuchekea tumboni au waenda kuchekea huko hapo kwa toilet.
Sasa wewe kaka, mbona una yako nini? Ili toi ni wewe toi. Usimfuatwe mtu bure. Unasikia pa, watu yeye nini? Yesu alikuwa anaiga, mimi nafanya kweli. Ili toi. Naomba ishi hapo hapo. Sasa hizi jamani. Si hapo tumemaliza. Unajua kuna mwingine anakuangalia haelewi, yani hujanisoma. Au unanifanyia kusudi, unanikazia? Hatari sana. I'm here today, I'm talking English. So from now I am talking no English. So is a surprise. Kwa hiyo asioelewa atajua mwenyewe. Kwa sababu mpo wengi wa Tanzania, nitakuwa nazungumza Kiswahili. Kwani ishie hapo hapo. Unajua bwana, mimi nashangaa sana. Unajua kuna mazingira mtu unaweza ukayaona mwenyewe yani. Kuchekesha kama kuchekesha, unajua kuchekesha kazi sana. Tuliendaga huko Musoma, Barnaba anajua. Barnaba upo? Watu wamechekesha pale, watu wamecheka kama kawaida. Tunamaliza jamani, tunashukuru watu, hatutaki kutaka stand up bado. Kumbe wale mabwana maana stand up hawajui. Kama jamani tushachekesha, bado hiyo comedy tutaka stand up. Kaambia tulikuwa na MC Pilipili, kaambia leo ukisikia unalala, tunalala huku wapi huku ndo leo. Watu wamegoma wanataka stand up. Ikabidi Barnaba aike nyimbo ya stand up, stand up. Basi wewe wakalizika pale. Wao watafanya nini? Watu wameshakula mambo yao pale, wamekaa getini. Hatoki mtu mpaka stand up. Mara wengine wabishi utasikia nifuate nyumbani. Sasa show imefanyika ukumbini, wewe nyumbani kuna nini? Lakini wapo. Swali. You know English? Oh, Kiswahili. Okay. Kwa hiyo kuchekesha kama sisi hapo mchekesha hapa mfano mtoto wa kike kweli jamaa. Unajua mtoto wa kike naye shughuli. Sister Dua anakuangalia shida hii. Inahangaika na hata kutambulisha, mfano anakutambulisha, unamwambia rafiki yake, mume wako yupo? Ah, mme shida. Inaenda kuhangaika huko. Na hata kuwatongoza wanawake sisi tunapata tabu wachekeshaji. Maana unaanza unajipanga kabisa. You know, unajua nimekuelewa sana. Hapo joki joke. Hata Roma ukiwa na mpenzi wako kama mcheshi ulipata Roma. Yaani unajiandaa kabisa unataka kumpiga. Ah, bwana mimi siwezi. Hasa uwezi utaweza nani? Haya mambo tutayapata wapi sasa? Jamani tuelewe, hii ni ucheshi, ni comedy. Kazi kama kazi zingine, tuelewe. Sometimes hata kikabu mchekeshaji usikia hala comedy huyo bwana. Kumbe mtu anakufa huko. Hatari. Kazi na kazi zake. Na sometimes hata ukimwangalia mtu, sometimes kama mfano mtu alioa na asioa, gentleman, yani mtu alioa ana mtu, unamjua hata uchezaji wake. Sometimes DJ mniwekee nyimbo kuchangamka. Uchezaji wake. Yaani hana papara, hana pressure. Anajiheshimu. Asante. Asiyeoa, unajua huyu hana mtu. Hebu nipe. Nipe hiyo hiyo nyimbo hiyo hiyo hiyo. Hiyo ya mwanzo. Hiyo hiyo ya mwanzo. Huyu hajaoa.
Unakula hiyo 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 nyinyi. Asante, asante. Na naomba nilipogeuka hapa kwa wanaume wote tulie. So mnaangalia tu, sio mwanangu wa mind. Wewe. Maana kwa uchezaji wewe msiwe kama watu wa Mombasa, ushaona watu wa Mombasa. Nenda Mombasa. Mombasa kule ucheze, yaani utaki ucheze hivi, kule unacheza hivi. Maana unaweza ukaenda huku laini laini mtoto uende. Ukarudi huku mtoto urudi nyuma. Wewe ukisogea usogee. Unaangalia nyuma unasikia ya hendeleo.
Guys, kabla sija kupiga hii show, nikapitia nikanywa supu ya pweza, nikasema hii show nakuja kuigonga. Sifanyi mchezo. Eh? Juzi watu, but the education system in Nairobi is very beautiful bana. At least watu wanakimbiza mwizi nini, everything inafanywa in English, eh? Watu wanakimbiza mwizi, hata wazungu wanaweza kuunga. Watu wanakimbiza mwizi, thief, thief, thief. Wazungu nao wanaweza kuiunga. Jinsi umeshakuona mtu anakimbizwa, mwizi, mwizi. Wazungu waelewa, wanauliza, kwa nini wanauliza who is he? Why are they saying who is he? Why are they chasing him just to know his name? So probably wazungu wanarudi back to their countries, wanasema Tanzania is different. Everybody knows the other one. If they don't know you, they chase you. So if you land in the airport in Tanzania, the first thing you be like, my name is John, I'm a journalist. Everybody don't chase me. Nakumbuka kipindi niko shule, nilikuwa nagombana na walimu. Attention! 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 Hiyo ni nini naona? Namwambia mwalimu, it's obvious. Nakumbuka juzi juzi jamani, watu wamemaliza form 6. Eh? Kwa wale ambao form 6 mtapata matokeo mazuri, hongereni, ila kumbukeni kuna jeshi na mimba. Na kwa wale watakaofeli form 6, kumbukeni hamko wenyewe, kuna Ommy Dimpoz. But everything was beautiful. Yeah? Everything was nice and tight. Juzi niko na rafiki yangu mmoja bana, ni mwanamuziki mkubwa sana Tanzania. Nisingependa kusema jina lake, Kiingereza hakiko vizuri sana. Kwa hiyo nisingependa kusema jina lake. Tulikuwa tumekaa zetu kwenye party, wakapita wazungu wawili mapacha. Very beautiful. Ikabidi nimshtue, oya Barnaba. Akageuka. Alipogeuka tu akawaona. Oh mama. Nikabidi nimuitie yule wazungu wakaja hapa. Najua ana Kiingereza vyake viwili. Nikamwambia piga sauti. Wapige sauti. Barnaba akawaangalia wale wazungu. Akaanza na yule wa kwanza. You. Samahani, hiyo sio sauti yake. You. You're handsome girl. Cute. Sexy. Akamgeukia wa pili. You. Akakumbuka sasa ameshatumia maneno yake yote ya Kiingereza. Yameisha. You. The same. Nikawadismiss wale wazungu watu waondoke, maana sitaki kumembarrass. Wakaondoka. Ile wanakaribia kufika mbele, Barnabas akakumbuka neno lake la Kiingereza la mwisho. Akawageukia. Hey! You look twice. Sema wayo! Wayo!
I come from Kenya and you know, wizi Nairobi imekuwa mbaya.
Like our thieves in Nairobi, they are very organized. They even have circles. For real, an organization, like when they steal from you, it's something that is very organized. Like mwizi atakuja hivi kwako kwambia, "Vipi kaka? Sisi tunafanya na Nairobi Robbery Agency. Yeah, tungependa tukuibie sasa hivi tafadhali." And then they do an introduction. Huyu hapa anaitwa Joseph, ako na panga. Ule pale ni Abdalla, ako na bunduki AK-47. Na mimi hapa niko na mawe mbili kwa mfuko. So iko hivi, tunataka pesa utupe ama tuchukue? Gani? Amua. Now unaweza amua umpatie bila shida, umpe umwambie, mimi sina mambo, shika hela zako. Sasa anaanza Sasa manake hatutaki uanze uvumi mbaya, jioni niliibiwa na waizi wanyonge, hawakunipiga, lazima tufanyie customer service. So mimi nakupiga makofi mbili, huyu hapa atauma masikio. Wajua, najua kitu unafikiria ati oh, sisi hatujasoma Biblia, ati oh, tutaenda kwa shetani. Pia sisi tumesoma Biblia kama waizi. Na tunajua Biblia inasema usiibe, sivyo? Lakini haijasema usiibiwe kakangu. Ndio manake. Hi mom. Hi. How are you? How are you? You came alone? Just like that. Come, I show you something. No, come. What? Just come. Don't worry, come. Nakwambia. Ngoja ngoja DJ, wacha kiherehere ndugu yangu. Ndugu yangu tusikosane. Huyu mtoto mrembo jameni. Mwangalie tu akiingia mtoto wa Kitanga. Rangi nyeupe. Huyu ni mtu stima ikipotea kwa nyumba namwambia baby toa nguo mulike boma. Waitwa nani? Dino. Eh? Uko na mtu sponsor ama boyfriend? What? Buddha, you have been called a friend na umelipa tikiti bana. Okay, sawa. Nilikuwa nataka nikuite hapa ndio nikuone ukiteremka ukirudi. Ona huyu jamaa. Like I always say, she has a lot of things to give back to the... You're sitting on your talent, mommy, and you don't know. Make a good use of it. Bana vipi? Huyu jamaa ako nyuma yako. Boss vipi? Wewe tu usiogope. Wewe tu. Huyu jamaa sura ndimu huyu. Wewe hapo. Wewe, simama kidogo. Simama kidogo watu wakuone. Njoo. Hii show yetu leo ni show yetu. Khalid, this is the last thing I'm doing. Wewe ukiangalia huyu jamaa ameunga. Una mwili? Mwili ko? Sijawahi, unajua Mungu hawezi kupa kila kitu. Huyu jamaa amepewa mwili. Ni kama wale mabouncer wa club wanakuwa wamepewa mwili hivi lakini sauti hawana. Unapata tuseme kama huyu jamaa na tu jamaa unaweza sikia yeye ndio chairman wa security bouncers in Dar es Salaam. Sasa anaintroduciwa aongee. Introducing the chairman security chairman wa bouncers Tanzania anaingia. Huyu Mungu alimbariki na mwili tu. Bro, no offense. Tusianze manini hapa tena ni jokes. Lakini ni mwili tu peke yake. Angalia sura, tukopee tu. Unajua ukienda kanisani saa zingine pastor anakuambia turn to the person sitting next to you and tell them that you look like God. Hii nani uongo? Mungu akae hivi wewe. Let's appreciate her. Pigeni makofi jamani. Ladies and gentlemen, Unafanya nini? Hebu nione. Weka tu juu. Hiyo ni simu gani sasa? Hiyo ni simu ukipita karibu na transformer inajiandika charging. Thank you so much, Dar es Salaam. I love you all so much.